Tuliona pia daraja la pale linalotenganisha Bagamoyo na Dar es Salaam. Tuliona pia daraja la hapa, daraja la Tanganyika unapoelekea Kinzudi kutoka hapa Salasala. Tuliona pia kuna daraja la pale Mbopo. Tuliona pia daraja la Msumi kule Ubungo na madaraja mengine kwa upande huu pia yaliathirika. Lakini ndugu zangu, mimi na mkuu wa wilaya tulilala site ili kuhakikisha madaraja yote yanaanza kupitika haraka. Na kama mtakumbuka, niliwahi kusema kwamba Dar es Salaam ni mkoa ambao tunapata maji ya mvua zilizonyesha Dar es Salaam na tunapata maji ya mvua yanayotoka kwenye mikoa mingine. Jana pale Tabata mvua haikunyesha, lakini ghafla walikuta maji mengi yaliyotokea upande wa Kisarawe. Kwa mantiki hiyo, ndugu zangu wa Dar es Salaam, mimi niliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Pale Mbeya pana eneo kubwa kuelekea kule Kyela, mara nyingi hupata mafuriko makubwa kutokana na mto ama eneo hilo kuwa bondeni, panaitwa Tenende. Niliwahi kwenda kuwaambia wananchi kwamba eneo hili ni muhimu kuhama, kwa sababu mkiendelea kubaki hapa mtakuja kufa kwa maji. Jibu alilonijibu watu wale walisema, mkuu wa mkoa, wewe unatoka Iringa, hauyajui maji, sisi tunayajua maji na ikiwezekana tutapiga bisi. Wakati maji yamejaa, nilipokwenda pale nilikuta kuku wamepanda juu ya mti, halafu nyumba zimezingirwa na maji. Nikasema nashukuru sana kuku hao kwa sababu wana akili kuliko watu wanaoishi eneo hili. Naomba tena nirudie hapa kwetu Dar es Salaam, nikiwaambia wana Dar es Salaam tuhame kwenye mabonde, na nikiwaambia wana Dar es Salaam tuondoke kwenye mikondo ya maji, msidhani mimi mkuu wa mkoa nafaidika kwa wewe kubaki au kuondoka kwenye eneo hilo. Na maanisha kwamba maji yakija hayataanza na mimi ambaye siko bondeni, bali yataanza na wewe uliye bondeni na wewe uliyejenga kando kando ya mto. Na ndio maana mnakuta ndugu zangu wana Tegeta na ndugu zangu wana Salasala na ndugu zangu wana Kinondoni, sijatoa pole hata kidogo kwa mtu yoyote yule ambaye nyumba yake ilikuwa kando kando ya mto au kwenye mabonde. Kwa nini sijafanya hivyo? Kwa sababu nilisema maji ni mamlaka, maji ni mamlaka, na mara nyingi huwa yanapenda kuheshimika. Ukionyesha wewe kutoheshimu maji, yatakudhalilisha. Mmeona kilichotokea hapo kwa Ndevu Tegeta, baadhi ya watu walisomba pale kidogo. Mmeona pale chini magari yamesombwa, uongo kweli?
Kweli.
Na kuna mtu akasema ameokota gari, uongo kweli?
Kweli.
Lakini ukiangalia yale magari yaliyosombwa yalikuwa wapi? Yule bwana alitengeneza garage pembeni ya mto. Kilichotokea maji baada ya kujaa yalipokula barabara yakaenda kula ardhi ya ile garage, ule udongo ukamwagikia kwenye mto, magari yakaondoka. Mmeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe sana kina mama wenye watoto wadogo, wazazi mnaoishi na walemavu, unaweza kudhani ni gharama sana wewe kuhama pale, na wengine wanasema mbona serikali imeniletea umeme, mbona imeniletea maji? Sawa, TANESCO wanafanya biashara, wakikuingizia umeme watahitaji ununue umeme. DAWASA wanafanya biashara, ukiwaita wanaitika. Lakini mwisho wa siku miundombinu ya DAWASA ikiharibiwa, hasara yake sio sawa na nyumba yako